Moja ya mwanamuziki mashuhuri kweli kweli wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Hapa na mzungumzia Ambwene Mwasongwe. Yeye ameguswa kweli kweli na msiba wa Michael Singer, moja ya kiongozi wa kundi la Zabron Singers ambaye amefariki dunia mnamo tarehe 21. Hakika Ambwene Mwasongwe ameandika maneno mazito kweli kweli kuhusiana na Michael. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, haya ni maneno ambayo ameandika Ambwene Mwasongwe. Mimi nayanukuu: nimeshtushwa na habari za kifo cha rafiki yangu. Nakumbuka namna ulivyokuwa ukinikarimu na kuhakikisha unanitafuta nifike nyumbani kwako nikiwa Kahama. Wewe na Jafet na kundi lote la Zabron Singers mlinifanya nikija Kahama nijisikie niko huru sana. Ulihakikisha najisikia niko nyumbani. Pole sana Jafet Zabron Official, pole sana Zabron Singers, japo tunahuzunika. Naamini Mungu aliyemtumikia kaona upumzike. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho kunukuu maneno mazito ambayo ameandika Ambwene Mwasongwe. Hapa Ambwene anasema ya kwamba kila alipokuwa na safari zake za kwenda katika mkoa wa Shinyanga katika wilaya ya Kahama, alikuwa akikutana na Michael, na Michael alikuwa akimwambia kwamba afike nyumbani kwake, na alikuwa akifika mara kwa mara. Hapa anaeleza kwamba Ambwene kuwa yeye alikuwa akifika Kahama, basi alikuwa akiona yuko kama nyumbani kutokana na upendo mkubwa ambao alikuwa akionyeshwa na Michael pamoja na kundi zima la Zabron Singers. Lakini mwisho wa siku amepoteza maisha. Anasema jina la Bwana libarikiwe. Yapi maoni yako? Umeguswa na msiba kwa kiwango gani? Andika hapo katika sehemu ya comment.